Niambie.
Kama nilivyokuambia, katika dini yetu ya Kiislamu hata Mtume mwenyewe amesema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba usiwe na mke mmoja tu kama mama yako mzazi.
Ndiyo mme wangu. Umemaanisha nini mme wangu?
Unajua mama mzazi ndo anakuwa huyu, huwezi kuwa na mama wawili, sawa eh?
Mmoja. Ni kweli mme wangu. Kabisa.
Sasa naona huu ni wakati mwafaka wa mimi kuongeza
Wasemaje? Hatutaka kuoa.
mke. Sasa utakaaje na mke mmoja tu kama mamako mzazi? Mama ndo anakuwa huyo.
Mme wangu wewe waweza wake wawili ama niyo mtume kasema?
Haya, mimi nina kasoro gani? Unanionaje mimi? Kidume mimi eh? Hii ni suna ya Mtume bwana.
Na sharti hili
Sharti gani hilo tena?
moja tu. Ukiliwezesha hilo mme wangu mmekupa ruksa ukaoe.
Kabisa. Hapo ndo nataka nilisikie hilo tena.
Uko tayari mme wangu? Haka uko tayari nifuate.
Eh?
Anifuate mme wangu.
Yes. Ah. Hey.
Njoo.
Ah, twende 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 twende.
Rudi ukamalizie. Rudi bado tatu. Bado tatu kwa hisani zako twende ukamalizie. Si utosheki mme wangu. Mimi sikutoshelezi.
Sikiliza.
Twende ukamalizie bado tatu.
Nisikilize nikwambie.
Nisikize mme wangu, twende ukamalizie. Si mimi sikutosheleza kutoka kwa mke wa pili.
Sawa, sawa, nisikilize basi na mimi.
Twende ukamalizie hizo tatu.
Kama mambo yenyewe ni hayo. Hapana.
Ah, siwenda oa mme wangu.
Sitooa tena mke wangu tena.
Twende basi ukamalizie hizi tatu zilizobaki.
Sawa mke wangu, nisikilize kwanza. Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu, Mungu huyo huyo.
Twende ukamalizie, twende ukamalizie.
Sio huyu tena. Si.
Thank you for watching. Drop a like, leave a comment and don't forget to subscribe. Asante.
For more updates, subscribe to our channel. Click the show link and enjoy watching the video.